Wa CCM kwa miaka 10. Mheshimiwa ametoka CCM, sasa amejiunga na chama cha wananchi CUF. Kwa heshima basi, kwa makofi kabisa, Mheshimiwa Juma, tafadhali kwenye jukwaa hili kwanza waje wakusikie Wazanzibari wote hapa.
Haki! Haki! Haki kwa nani?
Wote.
Asopenda haki. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo.
Sogea mbele.
Na mengi ya kuzungumza, lakini nimepewa dakika 3.
Sawa sawa.
Nitatumia dakika 3. Sizidisha hata moja. Nasema hivi, matatizo ya Muwanda mpaka ikabidi kupachikwa bendera ya CUF. Tulikuwa tuna matatizo ya mpaka baina ya watu wa Muwanda na pale. Matatizo hayo yalisababishwa na viongozi. Kulikuwa kuna sehemu inaitwa kwa Serenge. Wakati Mheshimiwa Vuai Ali Vuai ni mkuu wa wilaya Kaskazini B, mimi mwenyekiti mwenzangu Sheha, kuna eneo liko wazi la serikali, tulikwenda tukaliomba, tukaamirisha mazao. Baada ya miaka 3 basi walijitokeza watu wakubwa wa serikali, lile eneo wanalitaka, kumbe wakapitia kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa kama mimi mtoto sina mbele sina nyuma, nitafanyaje? Ndo chanzo hicho. Basi tumekaa, kwa vile sisi wanyonge, tuliandika barua moja tukaipeleka kwake mwenyewe RC, kumbukumbu anayo na mimi ninayo nyumbani ndani ya sanduku. Tukaandika barua tukapeleka kwa mkuu wa usalama mkoa, kama hajaitupa kumbukumbu anayo, mimi nayo nyumbani. Tukaandika kwa mkuu wa kituo, kama hajaitupa mimi ninayo nyumbani. Tulichoomba ile barua mimi ninayo nyumbani. Kilichojitokeza juzi, kaja Mheshimiwa Seif Walidi. Kaja Mheshimiwa Seif Walidi hapa Muwanda, kaja sikiliza matatizo ya watu wa Muwanda. Na kama nasema uongo nisutwe hapa hapa. Hakuambiwa sisi njia hatuna, hakuambiwa umeme wetu muhaba, hakuambiwa wanafunzi wetu, walimu wetu skuli wana upungufu wa elimu. Kilichojitokeza, Juma Nasoro mwenyekiti mstaafu, Sheha mstaafu, ndio anasababisha kusababisha kupachikwa bendera. Alikuja mheshimiwa chameni wa mkoa tawini, kaja mwenyekiti wa wilaya tawini, kaja mheshimiwa mwenye pembe tawini. Nilisema hivi, walinambia ishushe bendera ya CUF, tukutengezeni mambo yenu. Bendera tulichukua hali na tulishusha.
Na kama nasema uongo nisuteni. Chameni wa mkoa, kama una tena hili ninachoomba kwenye redio hasa nitangaziwe na mwenye Mheshimiwa Rais alisikie. Kwa sababu tunaambiwa sisi wanafiki tumesababisha watu kuingia kwenye CUF. Niliahidi kwa Mheshimiwa chameni wa mkoa nikamwahidi hivi, kama mtarejeshewa kule na kuahidi na kadi za watu wote nitatoa pesa zangu mimi mwenyewe. Tulikaa siku tulizokaa kiasi miezi 6. Sheha mwenye akaja akasema nimeambiwa hivi kule hakupatikani tena. Kama uongo niambwe muongo nsutwe. Juzi nimekuja kunadiwa mimi kwa sheha na mwenyekiti, nilipokea kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alivyoniombea. Na baada ya kuambiwa vile na nikasema na mimi kuntu CUF ndo atafanya mkutano nyumbani pangu kwa sababu sitakiwi kule. Hakuambiwa matatizo ya Muwanda Mheshimiwa Sefu. Alikuja akanadiwa watu. Hatuna matatizo si Muwanda. Nimepewa dakika 3 pana viongozi. Kwa hilo kwanza nashukuru kwa nafasi hii na mengi ya kusema, lakini nitalia kwa naachia hapa.
Asante. Haki! Mmemsikia Mheshimiwa Juma Nasor Juma wa Muwanda. Hao ndio watu wa Muwanda walosimama na sasa washasimama, wanasema watahakikisha wanaimarisha chama cha wananchi CUF mpaka tufike Ikulu 2015, na inshallah Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wa kuiongoza dola yenye mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa namleta mwingine. Sisi hatutaki kusema maneno leo hapa. Wanasema wenyewe watu wa. Namleta mwingine huyu, nataka makofi mengi sana, maana ni mtu mkubwa sana huyu jamani. Huyu ni Mheshimiwa Salim Hamis Amur. Alikuwa mpaka juzi alipotoka amekuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya CCM wilaya Kaskazini B Unguja. Mheshimiwa Salim, karibu kabisa.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asotaka haki. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Machano Hamisi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu viongozi na wanachama wenzangu wa chama cha CUF, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa kweli kama alivyosema mwenzangu, tumepewa dakika 3 ambazo ni haba, lakini itabidi tuzitumie hizo hizo. Hakika uamuzi wa sisi kujiunga na chama cha CUF ni uamuzi wa busara, wa fikra, na wala hakuna mtu aliotushawishi, bali ni maamuzi ya busara baada ya kuona kule ambako tuliko siko wala hakuna mwelekeo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kipindi cha mwezi mmoja sisi tulikuwa ndani ya misukosuko, tulikuwa katika harakati ngumu, tulikuwa kwenye vitisho, lakini hatukuogopa kwa kuwa tulikuwa tunajua tunasimamia haki ya Wazanzibari wote. Miongoni mwa vitisho hivyo, kuna baadhi ya watu walisema tununue sanda kabla mkutano huu haujafanyika, lakini tukawajibu Muwanda nzima kuna jeneza moja, sisi tutaingia kwenye jeneza hilo na nyie mtakuja ingia humo humo.
Kuwadhulumu watu kupiga kura si sawa.
Kuna wengine wakasema tumepata fununu eti utajapandishwa juu ya jukwaa useme, utaweza kusema kwenye watu wengi? Nikatafakari, lakini mwenyewe Mungu akanipa busara za kuwajibu, na baada ya kuwajibu hakusema chochote. Niliwaambia hata kuabudu mimi naabudu katika misikiti yenye watu wachache, lakini nilipokwenda Maka kwenye waumini mamilioni, Mungu alinipa busara kwa kushirikiana na wenzangu tukahiji mpaka hija ikamalizika. Nitajashindwa kusema kwenye mkutano huu?
Kura, usisahau kura. Na sisi wapiga kura tu.
Baada ya hapo akaona kijana hatumwezi. Lakini kwa kweli kitu ambacho kinawapa tabu kwa watu wa Muwanda kwa uamuzi waliochukua kujiunga na chama cha CUF ni kitu ambacho siku nyingi ndicho kilichokuwa kikawapa uongozi ndani ya dola hii. Tuko hapa lakini ni wengi, kwa sababu miongoni mwetu ndiyo tunakopiga kura majimbo ya Bumbwini, Magogoni, Tumbatu na kadhalika.
Sema.
Sasa hichi kwa kweli ndo kiliwapa hofu wa kuona siri zile ambazo za ndani tayari sisi tukitoka CCM kujiunga na CUF zitajulikana. Na kama kuna mtu ambaye anapinga hayo nakayosema, na kadi hii hapa ya kitambulisho cha mpiga kura, ni mwanasheria wa Muwanda, lakini kadi hii inaniruhusu kupiga kura jimbo la Tumbatu, na huko nilikuwa nikakutana na shemeji zangu, wakwe zangu, na wakiniona nafanya hivyo.
Endelea. Tunapiga mara 10 alafu tunapiga mtu mmoja. Endelea.
Sasa basi, kwa uamuzi wetu huu wa kutoka kwenye CCM na kujiunga na CUF kwa lengo moja tu ya kuinusuru Zanzibar katika mwelekeo ambao Wazanzibari hauna maslahi nao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, najua leo hapa si mahali pangu pa kusema, nimepewa dakika 3 tu, lakini siku yoyote utapofanywa mkutano popote, naomba nialikwe angalau dakika 20 nije niseme.
Ongeza kidogo. Tukipiga majimbo 10 alafu tutakuja kupiga hapa usiku. Ambie. Ambie, tusameheni, tusameheni, tumefanya makosa.
Sasa basi, kwa kupitia wanachama wenzetu wa CUF, najua mwenye kukosea yoyote akikiri basi usamehewa hata na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi, makosa yote yale tuliyafanya kwa kipindi chote hicho cha kupiga kura 5 5 10 10 katika majimbo yote ya Zanzibar, tunaomba mtusamehe kwa moyo safi kabisa. Baada ya hayo machache, kwa kuwa leo si jukwaa langu, naomba mniruhusu niondoke.
Asante. Ikalia ampe mkono. Haki! Siri ya mtungi imefunuka leo hadharani hapa. Kura 10 10, kura 15, watu wanapiga mtu mmoja. Ndugu zetu wazalendo wa Muwanda wamekiri mbele yetu, na sisi Wazanzibari tunawasamehe hawa watu jamani. Lakini tunasema, tunaiambia tume ya uchaguzi, uchafu huu uliokuwa unatufanyia kwa kipindi chote tume ya uchaguzi ya Zanzibar, wallahi billahi tallahi, 2015 pataruka kivumbi katika nchi hii hapa. Tunataka uchaguzi huru wenye heshima, kura moja mtu mmoja.
Kura moja mtu mmoja, hampigi tena kura moja, kura 10 mtu mmoja, hampigi, hampigi, hampigi 2015. Na tunamwambia Maalim Seif Sharif Hamad, makamo wa rais wa Zanzibar, ewe Maalim mpenzi wetu, mpenzi wa Zanzibari, 2015 huna wa kumuondoa mpaka tufike kwenye Ikulu mara hii. Hatuondoka mtu Bwawani au Mnazi Mmoja mpaka tuone haki ya Wazanzibari, haki ya wapiga kura inaheshimiwa. Tushachoka, tushachoka, tushachoka kudhalilishwa katika nchi. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni mwanasiasa Mheshimiwa Salim Khamis, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Tumpigieni makofi mengi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka kusema mawili matatu kwa baadaye, kwa sababu leo jukwaa hili hasa la kwako wewe uje ungurume, Simba Wanyika wasikie wote ndivyo tunaunguruma katika nchi hii. Tumeliona tawi, Mheshimiwa Katibu Mkuu leo kafungua tawi la Mwanakombo, kafungua baraza Donge Mchangani, na baadaye kaweka jiwe la msingi katika tawi jipya linalotaka kujengwa la Muwanda. Watu wa Muwanda ni wanyonge, wameamua sasa wanataka chama, na nyinyi ndio wenzenu, nyinyi ndio watu wa kuwasaidia. Wanapita, muwape kila mlicho nacho leo hapa, tawi lile lisimame kesho kutwa kule pale. Mtatoa, mtatoa, kila mtu atoe. Au nataka kuniambia nyingi, aje niambie mimi, nitatangaza hapa. Mwenye saruji, Mheshimiwa Jussa kisha niambia hapa, saruji mifuko 15 yeye juu ya tawi lile pale, na wengine watafuata, watakuja kuniambia pale. Haya, wale wakusanyaji, wasimamiaji wana vipande, wanakuja, waaminini, wapeni mlicho nacho. Kutoa ni moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo yaumul Idi, leo hapa Muwanda leo, kwa sababu Tumbatu tu wamekuja na majahazi 24. Wilaya Kaskazini yeye ukiwacha Nungwi, Matemwe, Chaani na Mkwajuni, gari zilizotoka huko tu ni 70 naambiwa mpaka sasa hivi zilizofika katika uwanja huu. Makunduchi wamekuja na gari 20. Watu wa wilaya Kati wamekuja na gari 25. Watu wa Kaskazini B wenyewe wamekuja na gari 35. Nyingine zimetoka Kitope, huko ndo kumetoka magari jimboni kwa balozi, na wanamwambia 2015 asahau jimbo la Kitope na yeye sasa watu washangamua. Mjini pana gari 118 zimetoka mjini peke yake. Ila ya mjini, wale ila magharibi wana gari 130. Leo hapa tuna gari, tuna pikipiki zilizopungua 1200, tuna baiskeli zinazofika 15,000. Leo hapajatapo kutokea hapa. Lakini la mwisho, watu tuliokuweko hapa, watu tuliojaa katika uwanja huu hatupungui watu 335,000. Mheshimiwa hapa mgeni rasmi, mambo meupe, mambo meupe wapi? Donge Muwanda, Donge Muwanda, Muwanda ngangari, Muwanda ngangari. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilisha taratibu zote za mkutano, jana vilijitokeza vitendo vya kihuni kabisa. Usiku wa jana wenzetu walioandaliwa na kupangwa na makundi ya kihuni yalikata minazi na akaweka chungu kubwa za mawe na kuchoma mipira katika barabara ili kuwatuzuia tusije Donge. Kitendo hichi kimewakera sana watu wa jimbo la Donge.
Watu wa Donge ni makarimu na wametukaribisha kwa ukarimu wao. Sote tulokuja leo hapa tumekuja kwa salama na inshallah tutaondoka kwa salama. Tunaamini walofanya vitendo hivi, walioandaa, dola inawajua ni nani na nani walioandaa kufanya vitendo vile. Tunaiomba dola, tunaiomba dola, tunamuomba Rais Dr. Ali Mohamed Shein, mambo yalofanzwa jana usiku wa kuamkia jana mpaka leo asubuhi yake, hofu izoingia kwa watu, silaha walizotishiwa watu, mapanga, nondo. Dr. Ali Mohamed Shein, tunakuomba uchukue hatua za kinidhamu. Walohusika wote wanajulikana, walioandaa wote wanajulikana. Tunakuomba uwajibishe. Ikiwa waziri mfukuze kazi, ikiwa mkuu wa mkoa mfukuze kazi, ikiwa mkuu wa wilaya mfukuze kazi. Tukiona vitendo hivi vimenyamaziwa kimya, tutaamini na serikali yenyewe, baadhi ya viongozi wa serikali wametoa baraka ya kufanyika vitendo vya kihuni, vitendo vya kuashiria fujo katika nchi yetu. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wabunge wetu wote na hapa wapo, tunaomba wasimame kwa kupitisha marekebisho ya sheria, marekebisho ya katiba ambayo tayari katika bunge yamefanyiwa marekebisho. Jana wamekamilisha kazi ile. Tunaomba wabunge wametoka moja kwa moja kutoka Dodoma kuja hapa wasimame, pamoja na wawakilishi wetu wote wasimame, tuwapigieni makofi pale pale walipo kwa jinsi ya kazi nzuri waliofanya kabisa kabisa. Mheshimiwa, kama si busara zako, kama si busara za wabunge na wawakilishi wetu, kama si busara za chama hiki, basi nchi hii ingekwisha kupoteza uwezo wake wa maamuzi wote, kwa sababu mtendaji mkuu wa serikali Balozi Seif Ali Iddi alikwisha kukubali kama marekebisho yaliyofanywa hayana matatizo, lakini jana Lukuvi kwa kupeleka, juzi Lukuvi kwa kupeleka bungeni makubaliano yale ya vyama yametuthibitishia kama sisi wanachama, kama hatukuwa tumesimama kwa umakini mkubwa na tukaitetea Zanzibar, basi Zanzibar ingeangamizwa yote pamoja na balozi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. La kusikitisha watu wa Donge, mbunge wenu huyu wa Donge, mbunge wenu huyu wa Donge, mbunge wenu huyu wa Donge alosema sisi hatuji Donge, leo tumekuja Donge, tunatamba, tumo ndani ya Donge. Huna ubavu wa kutuzuia we mtoto mdogo, we mtoto tu. Baada ya kukaa bungeni kunapelekwa mswada mzito, mbunge huyu kaondoka kule, hakujali kile kinachopitishwa kule, eti kaja Muwanda kuzuia mkutano. Umeuzuia mkutano we? Wewe una ubavu wa kuzuia mkutano we? Mkutano umekuwa na inshallah itakuwa mengine, kwa sababu sasa tunatumia sheria ya nchi. Sheria imetuambia nambari 5 kifungu cha 11, chama halali cha kisiasa kikiamua kufanya mkutano kitafanya, na tunaambia jeshi la polisi, tukiamua kufanya mkutano tutafanya, mkitaka msitake. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawapongeza polisi, leo wamefanya kazi kubwa ya kushirikiana na sisi kuhakikisha mkutano wetu unakwenda salama. Tuwapigieni makofi kabisa kabisa kwa kazi kubwa nzuri waliofanya kabisa. Na tunaamini tutaondoka hapa tukiwa salama usalimini. Mkutano huu lengo lake tumalize mapema na baadaye tuondoke mapema kweupe, tufike majumbani mapema salama usalimini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa upande wangu hivi sasa nitamleta katika jukwaa hili Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama Aje asalimie Mheshimiwa Majid Masud. Na leo basi, kwa sababu tumekuja Donge, Donge sina wenyewe, na mwenyewe yuko pale, moja makamu mwenyekiti Mheshimiwa Machano Hamisi Ali. Leo atakuja hapa kwenye jukwaa baada ya kukwamkieni tu, anaambia nataka kumkabidhi mwenyewe mahali mambo hapa. Tutamsikia makamu mwenyekiti, baadaye tutakuja kumsikia Simba wa Nyika akinguruma, watu wanaogopa, si mwingine zaidi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tunakupongeza Maalim Seif kwa ujasiri wako. Juzi umetangaza rasmi kama utagombea ukatibu mkuu wa chama na utagombea urais 2015. Hongera kidume. Na waliokuwa wana ubavu watangaze basi, wasikae kutupangia vitimbwi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu uje usalimie katika jukwaa hili hapa.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Haki! Wakati unakwenda. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mdonge Mbumbwini yupo hapa leo. Mheshimiwa Machano Hamisi Ali, Mheshimiwa mgeni rasmi Maalim Seif Sharif Hamad, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa wilaya, wa majimbo, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Waheshimiwa, mimi nimeambiwa nisalimie na nitasalimia tu. Baadaye nitamkaribisha makamu mwenyekiti ili naye, kwa sababu hapa ni kwao, aje atoe salamu zake, salamu za kwao. Lakini kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti, hapa amekuja Sheikh Salim Khamis Amr. Amezungumza mambo mengi na anasema kwamba hata dakika 20 yeye hazimtoshi. Mikutano hii inaendelea, na kwa sababu aliyotoa ni elimu, tutaendelea kumtumia kama mwalimu kuwaelimisha wale ambao hawaelimiki mpaka mtu kama yeye aseme awaelimishe. Kwa hivyo kuna mikutano mingi tutamwita huyu ili yale ambayo leo hakuyasema aendelee kuyasema. Lakini nikiunga na hapo, juzi tulikuwa kusini Kitogani, nako kule watu wamecharuka waheshimiwa, wanakihama chama cha CCM kama vile ngumbi ngumbi wanavyotoka ardhini baada ya mvua. Kuna vijana ambao na wao walikuwa wanachukuliwa kwa magari kwa magari, asubuhi wanakwenda kupiga kura katika majimbo zaidi ya 10. Kijana huyo anasema siku yote aitwe aeleze namna ya mkakati wao waliokifanya. Wote sasa wako CUF baada ya kuona kwamba ni chama pekee kwa Tanzania hii ambacho ni matumaini ya Watanzania kwa jumla. Waheshimiwa, juzi wiki mbili zilizopita kuna mheshimiwa mmoja wa CCM ni mkubwa sana, hajawa rais tu lakini mpaka vyeo vingine ashakuwa sana. Alikuwa anamtafuta katibu mkuu kwa muda mrefu, lakini bahati mbaya katibu mkuu hakumpata. Akaniambia mimi tuonane kwa namna yote ile. Tukaonana, alhamdulillah. Alichoniambia ni haya yafuatayo. Aliniambia yeye ni CCM na wala hatoki, kwa sababu akitoka watamuua. La kwanza hilo. Lakini kingine alichoniambia, akaniuliza, nyinyi CUF mnajua kwamba matumaini ya Wazanzibari CUF na wengi katika CCM yako kwenu? Yaani matumaini ya Wazanzibari CUF na wengi CCM yako kwa nani? Nikamwambia tulikuwa hatujui. Akasema basi hilo lijueni. Lakini jingine akanambia, mnajua kwamba CCM ambako yeye yuko, katika kitu ambacho tunakiogopa, tulikuwa tunakiogopa na mpaka kesho tunakiogopa, ni nyie chama cha CUF. Nikamwambia tulikuwa hatujui. La tatu hilo.
La tatu, hilo la pili. La tatu akaniambia hivi, hatutakusameheni duniani mpaka akhera nyinyi CUF, na hasa nyie viongozi wa CUF, kama 2015 hamkuchukua serikali, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya CUF kutochukua serikali 2015. Mimi nakwambieni alioniambia yeye, na akanambia salamu hizi zifikishe kwa katibu mkuu. Nimeshazifikisha, lakini ni vyema na nyinyi mjue position yenu, nafasi yenu katika nchi hii, kwamba matumaini ya Wazanzibari walio wengi ni chama hiki, na imethibitishwa sasa hivi hapa. Ingekuwa si wabunge wetu na wawakilishi wetu, sasa hivi nchi hii haipo tena. La mwisho, waheshimiwa, kwa heshima na taadhima, kabla ya mkutano huu katibu mkuu aliitwa na wazee wa Muanda, wakazungumza karibu masaa mawili. Huo ulikuwa mkutano wa ndani. Mengine waliozungumza wameyasema hapa Bwana Juma Nasor na Bwana Salim Khamis. Nilikuwa nanong'ona pale na katibu mkuu mgeni rasmi, ameniambia hivi kwa sababu ana mengi na pengine hili alitaka mimi niliseme. Watu wa Muanda mpaka 2015 kama serikali inaongozwa na rais wa CCM hii iliyopo haijajengwa njia yenu ya Muanda, yeye akiwa rais, na inshallah atakuwa rais 2015. Sherehe za Januari 2016, mwanifahamu? Uchaguzi ni 2015 Oktoba. Januari 2016 itakuwa ni miezi mitatu tu baada ya yeye inshallah kuwa rais, atatia jiwe la msingi la ujenzi wa njia hii inayokwenda Muanda mpaka baharini. Kwa hivyo anatoa challenge kwa serikali inaongozwa na rais wa CCM, miaka miwili hii njia hii waijenge, vinginevyo yeye akiwa rais, njia hii ni mradi wake wa kwanza, hata kama haumo kwenye budget. Kama rais atakuwa na uwezo wa kusema barabara ijengwe, na inshallah itajengwa. Haki! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu.
Assalamu alaikum. Haki kwa nani? Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi watu wa Donge tuna matatizo kidogo. Hapa mimi nimeambiwa mtu wa Donge, lakini yule asenjua atasema yule si Mdonge. Sasa yule asenjua namfahamisha kidogo tu anifahamu kama ni Mdonge. Mnaamini kwamba Pembe Juma ni Mdonge? Mkuu wa mkoa Pembe Juma mnaamini kama ni Mdonge? Mnaamini hilo? Basi yeye kazaliwa na Hadija Ame, mimi nimezaliwa na Thabiti Ame. Baba mmoja. Haya, kila aliyemgusa Pembe kisha nigusa mimi, mmenifahamu? Na kila anayejua kwa Pembe mtu wa Donge basi ajue na Machano mtu wa Donge. Asanteni, seni mbali huko. Waheshimiwa, mimi leo nafikiri nina furaha zaidi kuliko watu wa Donge wenyewe wanaokaa hapa. Nilikuwa nikipata tabu sana mimi mwenzenu, na nilikuwa nikipapatua anajua Mungu. Wenzangu wananiambia, nyie watu wa Donge mna nini? Kwa nini hamuelewi katika kudai nchi yetu? Naambia tunaelewa sisi.
Nyie tu hamtuamini kama tunaelewa. Mwisho nikawatengenezea hadithi hii nitakupeni hapa. Watu wa Donge nikawaambia wamekuwa kama kasa. Kasa ni mnyama anayekaa mbele ya wenzake, ana furaha nyingi sana, lakini wewe humuoni. Mmenisikia? Kasa anapokuwa na samaki wenzake au makobe au nani au nyama wote au wengine wa baharini, hata akiwa hapa juu kuachilia mbali baharini, yeye ni miongoni mwa wanyama au samaki mwenye furaha kubwa sana, lakini bahati yake mbaya haonekani. Na wenzake siku moja kulikuwa na shughuli, kasa kaalikwa shughulini. Alipoalikwa shughulini kasa, weshakula wali wa watu, sasa hivi wako uwanjani wanacheza ngoma. Kasa anaambiwa na wenzake, mbona wewe huchezi? Anaambia, jamani nacheza lakini hamnioni tu hivyo. Kumbe kweli anacheza. Mie nacheza lakini hamnioni. Wale wakawa hawamuamini, ikabidi wamvunje. Walitazama ndani, nyama ya kasa inacheza kweli kumbe. Sasa mimi nawaambia wenzangu, watu wa Donge msiwageuze kama kasa aliyovunjwa kutazama ndani kama anacheza, watajitokeza wenyewe. Mmekubali kama wamejitokeza? Hili swali nawauliza wenzangu, sikuulizeni nyinyi watu wa Donge. Hilo swali langu la kwanza. Swali langu la pili, nawaambia wale ambao bado wanafikiri kwamba wako pamoja na watu wa Donge kwa kuwakokota, basi watizame hali halisi ilivyo. Wengi wao walikuwa wanaamini vitabu vyao kama vinaweza kuzuia CUF isije Donge. Kuna mawili, moja, ama wabeba mkoba wamebadilika, hawakuambia wezi wao viongozi wa CCM. Wale wanaoambiwa kwamba fanyeni mambo CUF isije, wakaitikia, lakini hawakufanya. Au wamefanya, vitabu vimekataa, havitaki tena. Sasa nisaidieni, ni vitabu ni wenye vitabu, nani aliokataa? Vitabu vimekataa, kwa sababu vitabu vinaongozwa na Mwenyezi Mungu, na hiyo ni uwezo wake yeye, si mtu mwingine. Kwa hivyo unapoapa mimi nivuliwe nguo, mimi nivuliwe shati, mimi niolewe, yote yakusaidii. Allah kaamua wadonge sharudi CUF, basi limekwisha hilo. Mmenielewa? Allah kishaamua wadonge warudi CUF, wewe kamilisha nadhiri yako, mtafute kijana mwenzako akuoe, uondoe nadhiri. Vinginevyo utakufa vibaya, maana umeweka nadhiri, lazima uiondoe. Waheshimiwa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa viongozi wa chama, Donge ina sifa moja. Nataka uniamini, Donge ina sifa moja. Mimi ni Mdonge. Mwaka 1992 tulipoanzisha chama Mimi ndiye Mdonge niliyefahamu kama tukianzisha chama kwa ajili ya ugombozi wa nchi, basi mie ni mmoja. Kutoka siku hiyo husiki kama nimetoka na mpaka nitakufa sitoki. Na hivyo ndivyo kila Mdonge alivyo. Wote hao waliokushatoka, aliyetoka dhahiri na aliyetoka siri, hatoki tena chama maisha yake. Hakuna Mdonge mnafiki, akishakubali kakubali. Hatuna tabia ya unafiki sie. Atayekuwa mnafiki si Mdonge. Mmenielewa ninapozungumza? Yoyote atayerudi akafanya unafiki si Mdonge. Na Wadonge wamefahamu zamani hili swala. Wa 92 nakumbuka wenzangu hawa, tuna karisi chini ya 300, Au 400 na tulizitoa Donge. Na kuulizeni nyie, mwaka ule tulipoanzisha chama tulitoa kadi za watu kama 300 500. Mmewahi kusikia katika kadi hizo za watu wa Donge tuliowapa kuna moja alahi imewahi kurejeshwa kwa CCM? Hakuna. Waliokuja eka magogo ya mnazi, magogo ya mnazi imekwenda kwa mahonda na tinga tinga, halafu wanaambua Wadonge hawataki katika eneo lao. Kwani wanashindwa nini Wadonge kuweka hapa kwao wenyewe? Kwani wasiweke hapa kama hawataki? Kama Wadonge hawataki, kwani wasiweke hapa kwao? Wanasingiziwa, weshachoka, hawataki tena kusingiziwa sasa hivi. Basi ndio maana wameitoa, mtafute singizio lingine, ila wao tena sio tena. Basi mmenielewa? Watabaki hivyo Wadonge. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Makamu wa Kwanza wa Rais, mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF, mara hii Wadonge wanakuambia watapigia kura kwa CUF, na hata kama watachukuliwa wapelekwe jimbo jingine wakapiga kura, watazitia kwa CUF. Hiyo ndio ahadi yao. Wameniambia wao ahadi yao hiyo, watazitia kwa CUF, watahakikisha wanaipigia CUF, kwa sababu wao wanasema hivi, lugha tunaosema sote, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Sawa, Zanzibar kwanza. Mimi mtu mzima kuliko nyinyi. Hapa kulikuwa na chama cha Hizbu, hakipo, Zanzibar ipo. Kulikuwa na chama cha Furushirazi, hakipo, Zanzibar ipo. Alimradi vyama vyote vishapita, Zanzibar na CCM sasa hivi mahatuti inakufa, Zanzibar. Maalim, karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, wasiopenda haki. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mnataka mamlaka kamili? Basi kama mnayataka yatakuja tu inshallah. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Kaskazini B, waheshimiwa wenye viti wa wilaya zote za Unguja, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wananchi wa Zanzibar, assalamu alaikum. Kwanza sina budi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 11 2013 Mkaweza kufika kwa wingi katika kiwanja hichi cha Mwanda kwa mintarafu ya kufanya mkutano mkubwa katika jimbo la Donge. Pili, naomba nichukue nafasi kwa niaba yangu, kwa niaba ya chama na kwa niaba yenu nyote kuwashukuru sana tena sana watu wa Mwanda. Tunawashukuru kwa maamuzi yao, wakasema wakati umefika CUF kuingia Donge na waanzie Mwanda. Kama walivyosema wenyewe, tunazo habari kwamba wametishwa, wamejaribu kubabaishwa, wamekuja watu kutaka kuwahonga ili mkutano huu usifanyike. Lakini wananchi wa Mwanda walisimama kidete, wakasema madam tumeamua mkutano utafanyika na tunaufanya mkutano Mwanda leo. Kwa hivyo nawashukuruni sana watu wa Mwanda kwa ujasiri wenu wa kuweza kuhimili vishindo mpaka tukaweza kuufanya mkutano huu. Niwashukuruni nyote ambao mmehudhuria mkutano huu kutoka sehemu mbalimbali za kisiwa cha Unguja kuja kushuhudia kweli CUF imeingia Donge. Naam, kweli CUF imeingia Donge. Alhamdulillah. Waheshimiwa wananchi, kabla ya kuja mimi najua vilikuwepo vikundi vya burudani vikionesha, nawashukuru sana. Lakini kuna vikundi viwili vimechelewa, hawakuweza kuonekana hapa, na vyote vinatoka Nungwi. Kuna kikundi cha Upendo Acrobats na kikundi cha Zinduka, wamekuja wako hapa kwa mintarafu ya kuburudisha, lakini kwa sababu ya muda hawakupata nafasi. Hata hivyo tunawashukuru kwa moyo wao huo, asanteni sana. Niwashukuru vijana wetu waliosoma utenzi, vijana wadogo wabichi kabisa, Ruqayya na Mariam. Ruqayya na Mariam. Watu wa Donge wamesema wenyewe wanataka mambo yote wayafanye wenyewe, na ndio maana wakawapa vijana wao wadogo wakaghani utenzi tena kwa sauti nyororo na kwa ujumbe ambao umeeleweka. Kwa hivyo vijana wale napenda sana niwashukuru sana sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wazee wetu waliokuja mbele yetu wakazungumza nanyi kwa nini waliamua kuingia katika chama cha wananchi CUF. Tunaye Bwana Juma Nasor ambaye alikuwa chairman wa CCM, lakini vile vile tunaye Sheikh Salim Hamis Amur ambaye naye katuambia kwa ufupi tu yale ambayo katika chaguzi yakifanyika na wao wakishiriki. Na mwisho wa kumalizia, wanaomba muwasamehe kwa yote waliotufanyia. Je, tumewasamehe? Tumewasamehe. Kwa hivyo tumewasamehe.
Na mwisho niwashukuru vijana wote na wengine wote ambao leo rasmi wamejiunga na chama chetu. Vijana na wazee 234 wamekabidhiwa kadi na kuanzia leo ni wanachama rasmi wa chama cha wananchi CUF. Naomba tuwapokee mikono miwili. Na wao nawaambia kwamba madam mshakubaliwa ni wanachama, basi nyinyi ni wanachama sawa sawa na wanachama wengine waliojiunga zamani. Mko sawa sawa, mna haki sawa, mna fursa sawa. Tunasema karibuni katika chama ambacho kinatetea haki sawa kwa wote. Waheshimiwa wananchi, nasema tumekuja Donge leo. Donge ni maarufu. Donge imetoa watu wakubwa wakubwa. Donge imetoa mashehe wakubwa kina Sheikh Shauri kabisa kabisa. Imetoa watu maarufu, na Donge ni miongoni ambao walishiriki mapinduzi ya mwaka 1964. Kwa hivyo Donge, watu wa Donge wana historia kubwa katika nchi hii, wana umuhimu mkubwa katika nchi hii. Kwa hivyo mimi leo nimepata faraja ya aina yake kwamba nimesimama katika viwanja vya Donge nazungumza na watu wa Donge. Nimepata faraja nyingi kabisa, na nawashukuru sana sana kwa mapokezi ambayo wamenipa tangu tulipoanza kule Mwanakombo asubuhi, tukaja Mchangani hapo, tukaingia hapa, wote tumepata mapokezi mazuri. Kwa hivyo nasema asanteni na nawashukuruni kwa ukarimu wenu. Waheshimiwa wananchi, mnaelewa kwamba nchi yetu ya Zanzibar ni nchi yenye historia, ni nchi yenye historia, ndiyo dola ya kwanza katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ndiyo dola ya kwanza kabisa. Huko nyuma hakukuwa na nchi yoyote, hakukuwa na Malawi, hakukuwa na Zambia, hakukuwa na Zimbabwe, hakukuwa na Tanganyika, hakukuwa na Kenya, hakukuwa na Uganda, lakini Zanzibar ilikuwepo na ilikuwa ni dola kamili. Na ushahidi kwamba Zanzibar ilikuwa ni dola ni nini? Kwamba ilikuwa na uwezo wa kufungana mikataba na nchi nyingine. Ndio maana basi katika mwaka 1837, 1800, sio 900, 837, Marekani walifungua ubalozi wao, si pengine katika Afrika, lakini walifungua wapi? Zanzibar. Nao walifuatiliwa na Waingereza, Wafaransa, Wajerumani na wengine, kwa sababu Zanzibar ikitambulika kama ni dola. Baadaye akaingia mkoloni, kwa chini ya himaya ya Waingereza. Wazee wetu walisimama kidete kupigania uhuru wa Zanzibar, na mapambano hayo yalifikia tarehe 12 mwezi wa Januari 1964, pale ambapo Mapinduzi yalifanyika chini ya majari mkuu Mzee Abedi Amani Karume. Mapinduzi yalifanyika ili kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata mamlaka yake. Mapinduzi yalifanyika ili kulinda hadhi ya Zanzibar na watu wake. Na marehemu Mzee Karume kwa kweli alilizungumza kwa ufasaha suala la uzalendo na suala la mamlaka, kwamba nchi yoyote bila ya kuwa na mamlaka haiwezi kuwa na heshima duniani. Na akasema vile vile lazima uzalendo, mwananchi awe ni mzalendo wa nchi yake. Hebu watu wa PA, hebu mwekeni kidogo Mzee Karume wamsikie.
Wakina mama, asanteni sana. Kabla sijasema neno lolote katika umoja wa kina mama, wajibu wangu leo nitoe hadithi fulani. Mwaka wa 1957 tuliunda chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna, unaojua na usaidia wote mmoja.
Huyo ni Mzee Karume, mmemsikia? Mmemsikia Mzee Karume kwamba mapinduzi yamefanyika chini ya Afro Shirazi ili Zanzibar ipate mamlaka yake wenyewe. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa kwa nini leo watokee watu tunapodai mamlaka kamili watu kejeli? Hawakujua azma za Mzee Karume, hawakujua hawa. Sasa niwaambieni waheshimiwa kwamba Mzee Karume pamoja na kwamba ya kutaka mamlaka ya Zanzibar, alikuwa ni muumini wa umoja wa nchi za Afrika. Alikuwa ni muumini wa nchi za wapi? Afrika. Aliamini kwamba nchi za Kiafrika zikiungana, Afrika itakuwa na nguvu. Sawa sawa. Na wakati wa kupigania uhuru, Afro Shirazi ilijiunga na jumuiya ya vyama vya siasa vilivyokuwa vinapigania uhuru katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, ambayo zikiitwa PAFMECA. Halafu ikaongezwa na Afrika Kusini ikawa PAFMECSA. Na wazee watakumbuka hapa, mkutano mmoja wa PAFMECA ulifanyika Ghana na Mzee Karume alikwenda kule, na wazee wanakumbuka. Aliporudi akapokelewa kwa shangwe kubwa, kwa hohoe na vifijo, na wana Afro Shirazi wakiimba kwamba Baba Amani katoka Ghana kavaa pakacha mchana. Kwa hivyo Mzee Karume alikuwa ni muumini kweli wa muungano wa Afrika. Ndio maana alipokuja Mwalimu Julius Nyerere akamwambia tuunganishe nchi zetu, kwa lugha ya mwenyewe Nyerere anasema kwamba Mzee Karume hakusita, alisema tuungane kwa sababu alikuwa muumini wa umoja, na haikuwa dhamira ya Mzee Karume kwamba tuungane na Tanganyika ili Zanzibar ipoteze mamlaka yake. Haikuwa dhamira yake hata siku moja. Yeye alikuwa anaangalia ile Pan-Africanism, ndio akiangalia yeye, ingawa mwenzake alikuwa na ajenda yake ya siri. Sawa sawa, mwenzake alikuwa na ajenda.